Sasa kama nampa mke wangu mwili wangu, unafikiri nini cha kumnyima kingine? Unafikiri nini cha kumficha? Alafu unapoficha kipato chako kwa mkeo, swali, ili iweje? Yaani sionyeshi pesa zote kwa mke wangu, zingine naziweka. Kwa sababu gani? Yaani unazificha, unaziweka, ili ufanye nini? Ambacho huyu mkeo hapaswi kukijua wala hakina maana yeye kukifahamu. Ndio maana nisisitize wanaume wenzangu, pato lolote unalolipata ni pato la familia, huna haja ya kulificha. Liweke wazi, pangeni matumizi na malengo mnayofanya, fanyeni malengo ya pamoja. Kama tunajenga tujenge, na mke wangu ajue tunafanya nini, kwa sababu kuna siku sitakuwepo. Nani anasimamia vitu nilivyo navyo? Kama mke wangu eti kuna vitu hapaswi kujua. Na mimi niseme kabisa, mke wako ama familia, wewe na mwenzi wako, ninyi ni namba moja, waliobaki wote ni namba mbili.